Mmoja ni mchungaji, alinifata siku moja akaniambia sawa tuonane, tukaonana. Tunazungumza hivi, anaambia IPM, unajua kifua chako kizuri. Mchungaji mwenzangu ananiambia kifua changu kizuri. Mimi nafikiri.
Yo bwana, pasta huyu ameweza kuzua gumzo, anajulikana kama vile Pastor Tony. Ameweza kuzua gumzo hapa mtandaoni, ndio maana mpaka sasa tunamzungumzia Pastor Tony. Mtazamaji, nadhani itakuwa unamfahamu, la kama umfahamu basi nitakuwa naweka picha zake hapa ili uweze kumuona. Achana na Pastor Mwamposa, hapa tunamzungumzia Pastor Tony. Pastor Tony ambaye aliweza kutrend, kuna muda alitrend hivi sababu alienda kumwombea Harmonize. Sasa ikawa ni gumzo sana, watu wakasema kwamba Harmonize ni Muislamu, anaendaje kuombewa na Pastor Tony? Lakini ndio hivyo ikaweza kutrend, alafu ikaweza kuzima ghafla. Sasa huyu Pastor Tony huyu ndo ambaye amezua gumzo sana hapa bwana, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel ya Umbea Media TV. Ndio channel inayokuletea burudani zote kamili za ulimwengu huu zinazotokea mtandaoni. Sasa wewe subscribe, like, share ili tuzidi kujulizana mambo mengi hapa mtandaoni. Huyu Pastor Tony kuna jamaa fulani ameweza kumkomentia pale. Baada ya kumkomentia huyu Pastor Tony akamjibu vibaya. Alivyomjibu vile ndo havikufurahisha umati hadi imeweza kwenda viral. Kama umechunguza picha niliyokuwekea mwanzoni mwa hii video utaweza kugundua kwamba ni screenshot ile ambayo jamaa aliweza kuipiga baada ya kumtext baada ya kucomment kwa Pastor Tony na baada ya kumtext Pastor Tony, naye Pastor Tony akaweza kumjibu kwa madharau sana, japo watu wengi hawakutegemea hili kutoka kwa mchungaji, sababu unajua watu wengi huwa hawategemei kumuona mchungaji akitukana matusi, tena matusi mabaya kama haya ambayo Pastor Tony ameweza kuyatukana. Bwana, ngoja niweze kuelezea kile ambacho Pastor Tony alichokijibu taratibu. Huyu mwamba sasa ni kama jamaa fulani tu ameamua kumtext Pastor Tony na kumwambia mambo yake yasiyoeleweka. Akamwambia Pastor Tony, mchungaji anayekula kondoo wake huyo, yani akimaanisha ni mchungaji anayelala na waumini wake, yani anayefanya mapenzi. Acha nikuwekee wazi tu ndio uelewe. Huyu dogo amemaanisha ni Pastor Tony ni mchungaji fulani anayefanya mapenzi na waumini wake, yani waumini zake ama waumini wake. Sasa akamtext akamwambia Pastor Tony, na kuona mchungaji unayekula kondoo wako, ama mchungaji anayekula kondoo wake. Pastor Tony hakupoteza muda akamjibu kisela, na yeye akamwambia si kondoo hao huwa ni zamu yao ya kuliwa, na wewe pia imefikia zamu yako ya kuliwa, njoo uliwe baba. Sasa Pastor Tony akimaanisha kuwa wale mademu anaowala, waumini anaowala huwa ni zamu yao, yani wale waumini anaolala nao huwa ni zamu yao ya kulala nao. Na sasa imefikia zamu ya huyu mwamba aliye comment ama aliye text, zamu yake ya kulala na Pastor Tony. Sasa na yeye aje aweze kupelekewa moto na Pastor Tony. Ila huyu pastor hapa ameweza kujibu kazengua sana. Sasa hii post imeweza kwenda viral sana, ndio maana ukiangalia kila media inamzungumzia huyu Pastor Tony, japo wengi wakisema kwamba Pastor Tony amefanya jambo sahihi, sababu huyu jamaa alikuwa anakuja kumvunjia heshima, amekuja kiselasela ama kihunihuni, naye pastor akaweza kumjibu kihunihuni. Lakini watu wengine pia wanasema kwamba Pastor Tony hajafanya jambo zuri hapa, sababu yeye ni mchungaji, hangetakiwa kujibu vile, angetakiwa hata anyamaze tu, sababu wachungaji wengi huwa, sidhani kama wachungaji wengi wanabishana sana mtandaoni na majenzi. Yani wachungaji wengi huwa wanakaa kimya. Ni kama sasa umtext Mwamposa umwanze kumtukana, yeye atakaa kimya tu. Unajua ukikaa kimya pia ni jibu halisi kuliko kuropokwa kama hivi, alafu Pastor Tony inamharibia sifa. Sasa hili jambo huwa linamkera sana, kila anapohojiwa basi anasita sana kujibu, anasema ile siku nilikuwa nimepitiliwa, nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini mnaona ni jambo alifanya na mahasira, sasa hivi huwa inamkosti. Bwana, kama unaona Pastor Tony alifanya kitu sahihi, niwekee comment yako.
pale vile kwa section ya maoni ama pia kwa comment section. Ila kama unaona Pastor Tony hapa aliweza kuzengua, basi niambie kuwa Pastor Tony aliweza kuzengua hapa, alihitajika aweze kukaa kimya.